A new week for the ODM primaries begins, and the electorate in Kisumu, Homa Bay, Siaya and Migori counties, the perceived Orange Party strongholds, will kick off proceedings on Monday. For the electorate in Nairobi, Makueni, Garissa and Vihiga counties, they will get to choose their preferred party's flag bearers on Tuesday. On Wednesday, which is the deadline set by electoral body IEBC, the ODM National Elections Board will conduct repeat nominations in 8 constituencies. These are Taveta, Nakuru Town West, Shinyalu, South Mugirango, Naivasha constituencies, Olkaria Ward, Ibeno Ward in Nyaribari Chache constituency, Birongo Ward in Nyaribari Chache constituency, St. Monica Polling Station in Kajiado East constituency. Meanwhile, Kilifi Women Representative Aisha Jumwa and her Mombasa counterpart Mishi Mboko won Malindi and Likoni parliamentary nominations respectively and are optimistic of victory come August 8th.
Na Malindi hatubanduki.
The vocal Jumwa garnered 8,456 votes compared to the incumbent Malindi MP Willy Mtengo, who secured 3,758 votes. Mtengo has since disputed the results, insisting the exercise was faulty.
Kila nitakayemlalamikia ananiambia tulia, tunajua tunafanya nini. Ni ukweli wanajua wanafanya nini kwa sababu walikuwa wanatuhujumu. They know. Na sisi hatutakubali. Boss, we might go as independents, we might decide to help Philip Charo to become the MP Malindi, but Aisha Jumwa will never be the MP Malindi. She will not.
Jumwa has, however, declared a political war with Kilifi Governor Amason Kingi, whom she accuses of favoring Mtengo for the seat.
Malindi tumeamua asicheze na maamuzi ya watu, asicheze na maamuzi ya watu. Ametupiga vita, watu wakamuonesha kwamba uwezo tuko nao sisi. Kwa hivyo hivi sasa kule aliko Amason Kingi ajue kwamba ametangaza vita ndi vya kisiasa ndani ya Malindi. Watu wa Malindi wako ODM.
Jumwa will face off Wiper Party's Rashid Odhiambo, an independent candidate Dr. Harry Mwemali, and Jubilee's nominee in the general election. In Mombasa, jubilation rent the air at YMCA Hall when the region's women representative Mishi Mboko emerged victorious, bagging 5,935 votes against her rival Ali Domoko, who got 3,294 votes.
Sisi kama wanachungwa tunasema mbele pamoja. Ikiwa wewe umeingia katika kinyang'anyiro na umeshindwa kwa bahati nzuri ama mbaya, umuunge mkono yule mwenzako ambaye ameibuka mshindi, kwa sababu tunataka kulinda chama. Sio uwe kiongozi baada ya kushindwa unaropokwa, unazungumzia mambo ambayo si sawa kwa chama, unaanza kupaka chama matope. Hiyo itakuwa si uongozi na itakuwa wewe unaogopa demokrasia.
The outspoken Mboko will now battle it out with Wiper candidate Suleiman Shakombo and a Jubilee opponent in the general election. Elsewhere, the Federal Party of Kenya FPK party leader Andrew Kutitila is urging National Super Alliance NASA co-principals Moses Wetangula and Musalia Mudavadi to unite the people of Western Kenya to ensure the opposition umbrella party carry the day on August 8th. Kutitila says if Ford Kenya and ANC fail to unite, then the Federal Party of Kenya will file a presidential candidate in 2022.
Lakini kama watashindwa 2022, they should not be surprised, kwa sababu wataona ya kwamba Federal ndiye atakuja kuunganisha Waluhya wote, because my interest is to see watu wote wako pamoja na kabila zingine naweze kutupatia heshima. Unajua hawajatupa heshima kwa sababu gani? Kwa sababu wanaona kwamba huyu anafuta kamba anaenda huko, huyu anafuta kamba anaenda huko.
This year, the party has lined up 7 gubernatorial candidates, 18 women representatives and aspirants, and tens of parliamentary and MCA aspirants. Irene Mchuma Odim, Channel 1 Weekend.